Tuombe. Asante Baba Mungu Mwenyezi, wewe ambaye kwetu umekuwa mchungaji mwema na rafiki, na ama kwa hakika mioyo yetu, akili zetu zinakiri ya kwamba hatujapungukiwa kitu. Asante kwa ajili ya kuweka mifumo na taratibu mbalimbali, ikiwepo pia majuma ya maombi kama haya ambayo kupitia kwayo unasema nasi na unasema na mioyo yetu, na kupitia watumishi wako unanyosha mkono wako na kutugusa. Basi tukio hilo likafanyike jioni ya leo kupitia Mchungaji Baraka George atakaposimama kunena nasi, ukatuguse kila mmoja aliyeko hapa na kila mmoja anayetufuatilia sasa kupitia mitandao ya kijamii, na yeyote atakayetufuatilia katika rekodi hiyo itakayokuwepo mtandaoni, ukaseme naye, kwani tunaomba tukiamini katika jina la mwanao Yesu Kristo, amen. Karibu Pastor.
Basi tunamshukuru Mungu kwa jioni ya pekee ya leo ambayo imempendeza Mungu tuweze kuhudhuria mbele zake na kuendelea na seminar hizi nzuri za msisitizo katika mambo ya uwakili. Na hakika tumeendelea kubarikiwa. Nimegundua sio sisi tu hapa tunaofuatilia masomo haya mazuri, lakini hata marafiki zetu wengine ambao ni sehemu ya kanisa letu la Ushindi na hata wale wanaofuatilia mitandao ya kijamii na hasa ukurasa wetu wa YouTube. Kwa hivyo tunamtukuza Mungu kwa kila mmoja wetu tuliopo karibu na hata mbali. Basi katika wasaa huu wa pekee niweze kuwaalika katika somo jingine katika siku hii ya nne linalosema furaha ya ukarimu, the joy of generosity. You can even give a subtitle from takers to givers. Lina kusudi la kutufanya kuondoka kutoka kwenye kuwa wapokeaji kuwa watoaji. Lakini tutajifunza kwamba kutoa kunaleta furaha katika maisha. Yeah, joy of generosity. Kumbukumbu nyingi katika maandiko matakatifu Biblia zinatueleza kuhusu furaha itokanayo na kutoa kwa ukarimu. Unapotoa kwa ukarimu. Lakini leo pia we will discourage ile hali ya kutoa kusikoenda sambamba na moyo wa kupenda, au kutoa ukiwa una sababu za msingi, kutoa kwa masharti. Ukifiwa kama uchangii wenzako na we uchangiwi, okay, changa uchangiwe. Kama kuna harusi, we unaona tu wenzio wakiwa wanaolewa hapo, unawaangalia tu kama watu wasio na maana, hautoi hela. Na wewe ukipata harusi nyumbani kwao, hatutoi. Changa uchangiwe. No, somo la leo halina mpango na wale wa kuchanga uchangiwe au toa ili upewe. No, ni toa bila masharti, whether upate au usipate. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kutoa kwa ukarimu kunalipa. Kutoa bila kutegemea kwamba utarudishiwa kile unachotoa, na wala bila kuangalia unayempa ni nani. Wengine huwa wanaangalia nani unayempa. Mpe kitu mtu ambaye at least na yeye atakupa kitu. Sasa unamsaidia mtu kitu ambacho hata na yeye hana hata uhakika atakupa nini. Kwa hiyo unaangalia wa kumsaidia. Somo la leo linasema furaha ya ukarimu. Tena sio ule ukarimu wenye masharti.
Kimwona ni binti mrembo akitembea, kila mtu anageuka anaangalia. Nataka kumpa lift kwa sababu unajua kupitia urembo usitabaki kama nilivyo. Hapana. Na ndio maana wakati fulani waliochanganya ukarimu na mitego wameishia pagumu. Kuna watu wengine wanajua ukimpampa mtu vitu bwana anakuona wewe ni mtu mwema. Kuna kina dada walioingia kwenye mahusiano mabovu kwa sababu ya kukubali ofa. Unafikiri ni ukarimu? We nani akupe kitu bure? Ndugu yako huyo. Si angepelekea watoto yatima huko asiowajua. Kwa wakati fulani kuna matendo ambayo yanaweza akafananishwa na ukarimu, lakini akiwa na sababu za nyuma ya pazia hayawi ukarimu tena. Inakuwa ni chambo kwa ajili ya kupata kitu fulani. Hayo hatuzungumzii leo. Sasa kuna kauli mbalimbali za watu au misemo mbalimbali, na mimi wanaipenda. Wengine husema kutoa ni moyo, sio utajiri. Na kitendo cha kutoa kumsaidia mtu au kutoa kwa ajili ya Mungu sio kwa sababu unavyo vingi, ni kwa sababu umejifunza ukarimu, kutoa kwa ukarimu. Wengine wanasema bwana, tenda wema nenda zako, usingoje shukurani. Ni kauli hizo za kutoa. Yaani ukitoa msaidie mtu, tembea. Akuseme, aseme asante, asiseme, hiyo sio shughuli yako. Wewe ulikwisha toa. Akiba haiozi. Kuna wakati unaweza ukamfanyia mtu jambo ukasahau, alafu kwa wakati usiodhani lile jambo jema ulilolifanya likawa ni akiba nzuri aidha kwako au kwa vizazi vinavyokuja. Jonathan katika kumbukumbu ya maandiko matakatifu alikuwa ni mtoto wa Sauli, alimtendea mema sana Daudi. Kila babake akitaka kumuua anaambia, wewe baba atarusha mshale sehemu fulani, ukienda kuokota ule mshale unapigwa mwingine. Kwa hiyo ni heri ukajificha. Daudi anajificha nyuma ya kichuguu, haendi mpaka akaokoka dhidi ya hila za kufa ambako Sauli alikuwa anakutafuta. Baadaye Sauli akafa na Jonathani akafa, Daudi akatawala akiwa na amani. Mimi ninavyojifunza maisha ya Daudi natamani ile nafsi iliyokaa ndani ya Daudi. Yaani Daudi alifanyiwa mambo mabaya ya kuchukiza, lakini hakuwa na kifua cha kushika maovu. Huwa tunasamehe lakini hatusahau. Sasa Daudi mbali na kutendewa hayo mabaya yote, alipokuwa mfalme akajiuliza, ni nani aliyesalia katika ukoo wa Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Jonathan? Okay. Baadaye wakagundua yuko kijana aliyeitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa kilema. Wakati taarifa ya kifo cha Jonathan vitani kimekuja, yaya aliyembeba alimdondosha yule mtoto akawa mlemavu, anatembea mlemavu hivi. Na ukisha kuwa mlemavu hakuna anayeweza nani akusikilize wakati una disabilities. Yeah. Nashukuru Mungu katika union yetu kanisa la watu wenye mahitaji maalum limezinduliwa, na hata sasa tuendelee kuombea kupata mahali ambako watakuwa wakiendelea liwe kama sehemu ya kuabudu. Tunaombea hiyo ili waweze kuabudu sawa sana mahitaji yao. Amen. Mephibosheth alikuwa ni hakuna anayeweza kumuona akamtendea kitu chochote chema. Lakini Daudi anaulizia nani amesalia? Aliposikia wakawaambia yuko mtu aliyesalia anaitwa Mephibosheth, ni kiwete. Akasema huyo huyo mlete. Anafika mbele ya mfalme, Daudi anawaambia, wewe kuanzia leo utakula mezani pangu, utaishi na mimi miaka yote ya maisha yako. Mephibosheth anasema mtu mbwa mfu kama mimi. Mfalme mnamwangalia mbwa mfu kama mimi. Akasema ni kwa ajili ya wema wa Jonathani. Jamani, akiba haiozi, wema ni hazina. Napenda hiyo misemo hiyo, wema ni hazina. Yaani kutoka kuwa kiwete mpaka kula na maisha safi tena. Yaani unajua ukiwa na hela hata uwe na mapungufu kwenye mwili hauonekani kwamba ni mdhaifu wakati fulani. Unaonekana tu mtu, lakini una matatizo, hela huna, utatia huruma mpaka utashangaa. Hela wakati fulani pesa zinaficha ficha mambo. Ndio maana unakuta mtu ameumwa mafua tukaenda Uingereza. We mafua unahangaika huko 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 na kule, unapiga chafya tu, hata kitambaa huna, unakolea watu kwenye daradara. Sio mafua, wanaenda kutibiwa Uingereza. Wanaenda una. Lakini kauli kama roho mbaya haijengi, pamoja na vingine vingi. Sasa kama nilivyo, uwema hautakiwi kuwa na masharti.
Na kisa cha kijana mmoja ambaye alijikuta kumpenda binti ambaye kwa bahati mbaya alikuwa kipofu. Lakini basi upendo nao ni upofu. Sasa upendo upofu. Sasa shangaa mtu anapenda mtu. Sasa dada unampenda huyu kijana huyu jambazi hilo. Sasa kwa nini mimi nataka ujambazi wake? Mimi si nimependana naye. Hata hivyo yanakuhusu nini? Upendo upofu. Kijana alimpenda sana huyu dada, kampenda mno, lakini alikuwa haoni. Wakiwa wanapeana ahadi nzuri za kuoana, maisha yamesonga. Lakini bahati nzuri kijana huyu alikuwa na uwezo wa kifedha. Akaona hata yule binti sio kwamba alikuwa na hali mbaya sana. Akasema ngoja nifanye namna ya kumsaidia huyu binti aone. Kaenda naye kwenye hospitali nzuri ambayo walipomwangalia wakaona uwezo wa kuona upo, ikiwa watampandikiza macho. Kafanya namna ya upasuaji, ataweza ona. Na hata nilishangaa teknolojia ilivyokuwa sasa. Unajua imethibitika wazi kwamba jicho la mwanadamu lina mfanano kabisa na jicho la nguruwe. Yaani kama itilafu ikitokea kwenye jicho la mwanadamu unaweza ukapandikiziwa jicho la nguruwe na ukaona. Sasa nikasasa kuona jicho la nguruwe unakuwa na jicho la kitimoto na ni binadamu. Sasa hayo mambo sasa yanategemeana na maadili. Tuna kitu tunaita Christian ethics. It depends on how you unaishi jicho moja mtu jingine kitimoto. Sasa utataka kuona au namna gani? Lakini ni tiba. Sasa sina shaka ikitokea hivyo, maana hata hivyo kuna dawa ambazo ni drugs, ni dawa za kulevya lakini zinatumika kama tiba. Ukipewa hospitalini tunaona ni sawa, lakini tukikufuma unazitumia huko nyumbani, huko kwenye uchochoro, tunakuona sasa huyu bwana sio namna hiyo. Kwa hiyo kitu alichokiamua huyu kijana, akaona bora atoe macho yake, ni ukarimu, sijui ni upendo au ni namna gani. Aka decide kwamba yeye awe kipofu ili beautiful lady to receive back the sight. What a decision. Alimsurprise, hakumwambia macho yametoka wapi, akamwambia twende na hospitali. Kweli wakaenda wakamfanyia upasuaji, kijana akawa kipofu, binti akawekewa yale macho, akamfunga na bandage. Alikaa katika miezi kadhaa pale hospitalini akiwa anatamani siku ya kuona tena ulimwengu mzuri. Wow. Na huyu kijana akasema siku ambayo huyo binti ataona ni siku ya kumsurprise. Akatafuta boksi nzuri yenye zawadi ndani, akaweka ahadi ya kumuuliza ikiwa atamuoa, wataoana. Alafu sasa siku hiyo wakati bandage zinatolewa za macho na nini na nini, mbele yake anaangalia, anakuta dunia nzuri, kila kitu safi, hospitali na majengo. Sasa wow, what a wonderful world. Lakini anaona kuna kijana kipofu mbele yake pale, na anashangaa kwamba hey, habari lakini sema nzuri rafiki yangu, na ninafurahi kwamba sasa unaona, nimekuletea zawadi hii unayoiona, na inauliza pale, will you marry me? Okay. Sasa mbona wewe huoni? Mimi siwezi kuolewa na mtu kipofu. Akasema unasema kitu namna gani? Sasa siwezi kuolewa mimi na mtu kipofu. Ungeniambia sikujua. Sasa lakini unajua wewe unaona kwa sababu hayo ni macho yangu niliyoyatoa kwa sababu nakupenda. Sasa mimi kuolewa na kipofu hapana. What a painful experience. Ni sawa na sasa hivi unasomesha mchumba. Mimi kuna watu nawaangalia sasa matatizo unayatafuta mwenyewe. Sio ukarimu kusomesha mchumba, rafiki yangu. Huwezi kwenda msituni alafu umeona kuna mti mzuri na sababu mti huu ukikua kuwa nitakata nitajenga. Wanapita wawindaji wengi mpendwa. Anaweza kapita mtu akaona hey, what a wonderful pole. Akapiga upanga hapo hapo begani kaenda kujengea. Wewe unarudi unaangalia where is a beautiful lady? Unaona tujue alienda pande gani. Namba za simu hazipatikani. Watu walishaoa, hakuna kuleta mchezo. Alafu wewe ulikuwa unampeleka form 5, form 6 chuo, amemaliza alafu anakutana. Wewe usifanye mchezo. Warembo wapo kila siku. Ukifikia kuoa ndio uende sasa ukatafute hapo na mwambie Bwana akupatie mke mwema. Amen. Usijiingize kwenye hasara, utaumia. Huyu kijana akaumia. Sasa kuna tofauti ya ukarimu na mitego na yale ya kutoa ili upate kitu fulani. Hiyo siyo mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu anaueleza katika kitabu cha Luka sura ya 6:38. Anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa Hata kumwagika ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. When you give, you receive. Hata hivyo unapotoa, nikiwa na kitu alafu ninakitoa, kanuni tu kwamba umeshika, unacho kitu fulani. Unapotoa mkono wako unakunjuka, yule anayechukua atachukua, lakini unabaki wazi. Mkono wako unapobaki wazi wakati umetoa, unamwambia Mungu akuwekee kitu kingine ili utoe. Amen. Kwa hiyo mkono uliokunjuka ndio mkono unaopokea. Ukarimu unalipa. Katika Mwanzo sura ya 18 mstari wa kwanza mpaka wa 15 unaeleza kisa cha Ibrahimu. Alitembelewa na wageni, malaika walimtembelea pamoja na Bwana kwa njia ya malaika. Walipofika pale, Ibrahimu akawaosha miguu, akawachinjia ndama, wakafurahi, na baadaye hawa malaika walikuwa wao wajumbe wa Mungu walikuwa wanaelekea mji wa Sodoma. Lakini baadaye wakaona ukarimu huu, hapa tutende jambo gani? Wakagundua Ibrahimu na Sara wamekaa miaka mingi hawana mtoto. Ndipo malaika ambaye ukijifunza vizuri alikuwa Bwana mwenyewe akamwambia kwamba Sara atapata mtoto. Ahadi ya kuzaliwa kwa Isaka ilitoka wakati wa tendo la kukaribisha wageni waliokuwa wanapita nyumbani. Leo ukiambiwa kuna mgeni anakutembelea nyumbani, unaangalia mgeni hivi namfahamu. Ibrahimu alialika wageni ambao hakuwajua. Wengine hata wachungaji. Nasema tuna matembezi ya kichungaji kuja kubariki wana na binti za Mungu. Unashangaa mtu, pastor aje hapa nyumbani. Thubutu. Mchungaji anatembelea waumini, unamkuta mtu yuko Gongo la Mboto. Mefika hapo nyumbani na sasa, wewe mtumishi uko wapi? Sasa niko Gongo la Mboto mpendwa, kulikuwa kuna mishe imejitokeza hapa. Sasa wewe ukujua tunatembea na mchungaji, sasa haina shida, unajua Mungu anasikia maombi, pigeni hapo hapo, mimi napokea huku Gongo la Mboto. Ombeni tu, tapokea kwa imani. Nani? Wengine labda tu anaogopa, mjue ataonaje mchungaji akija nyumbani kwangu hapa, hapako kama kwa fulani. Kuna kitabu nimeandika cha Shabaha. Mafanikio hayapimwi kwa kujifananisha na mtu mwingine, isipokuwa kupima malengo uliyojiwekea kama yametimia. Not comparison. Don't compare yourself with anybody. Hata hivyo huwezi kujua resources zake, fursa alizonazo hazifanani na zako. Wewe kama una kirikuu mshukuru Mungu. Usiseme nataka ninunue AST au Prado. Huwezi kujua. Kila mtu ana sababu za nini za kufanya. Kama una hata pikipiki, una baskeli yako pale, mshukuru Mungu, weka malengo tena zaidi. Kila mtu ana malengo yake katika maisha. Kwa hiyo kukaribisha wageni ambao hakuwajua na alibarikiwa. Lakini pia tuna mwanamke Mshunami. Nasema habari ya kutoa ni ukarimu wa pekee sana. Na huyu Mshunami napenda tusome Wafalme wa Pili sura ya 4, uone kitu ambacho kinaelezwa na Mungu katika kutoa kuliko kupokea. Kuna baraka, kuna baraka nyingi. Uchoyo unafanya, mimi wanakaa naangalia, na hata wachoyo wengi pia huwa hata maisha tu ni shida, tabu juu ya matatizo. Yaani unamkuta tena mchoyo ni mvivu, yaani utashangaa kabisa. Wewe unapika chakula wakati tayari watu wameenda shule, ndio unapika chakula unachotaka kila kitabu, wanarudi umeshamaliza, umeosha na sufuria. Tabia chafu kabisa. Uchoyo. Kama nilijifunza darasa la 3 hivi darasa la 4, kisa cha Tola, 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 njaa imo. Tola anavizia wakati wa usiku, ndio anakaa kwenye giza, anazima taa, anaanza kula. Sasa umiza Tola, ndio anamung'unya. Tulikuwa tunaimba hako kawimbo. Na siku hiyo sasa akiwa anamung'unya mung'unya hapo na akajikuta amekula konokono. Kumbe anakula konokono. Uchoyo. Choyo haulipi. Uchoyo haulipi. Haulipi. Roho mbaya na uchoyo ni vitu visivyofaa. Kuna kahadithi ka kijana mdogo huwa nakapenda, yumkini nimewahi kuwasimulia, mmesikia mahali fulani, ka mzee ambaye alikuwa mchoyo, anapenda akipikiwa chakula anakula peke yake, aaliki wenzake wala watoto, anakula yeye anakula mwenyewe, mke wake anamtengea chakula anakula mwenyewe. Sasa kulikuwa kuna kijana hapo jirani hapo kanavizia, kakiona mzee anatengewa chakula Kanazamia, kanatenga maji na kenyewe kanakaa, kanapiga msosi na mzee. Sasa huyu mzee akasema huyu mtoto huyu hapana, hajui, hajanifahamu vizuri. Siku mama akapika vizuri kanyama kang'ombe kamekaangwa safi na nini pale na tumchuzi pembeni. Sasa bwana mdogo kama muda wa msosi amezamia. Sasa huyu mzee akaagiza pilipili, zile pilipili kichaa ndogo ndogo, akaminya kwenye mboga za kutosha. Pinya kabisa, mchuzi ukawa kabisa na rangi nyekundu kabisa. Sasa wewe bwana mdogo leo hakuna vya bure hapa. Sasa wamefika, kakatenga maji kama kawaida. Fika ka ugari na wewe usifanye mchezo. Wakaanza kula tonge ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mzee machozi yakaanza kumtoka. Tukamasi tunatoka taratibu. Anaanza kukohoa kohoa. Dogo ana tonge ya 7. Mzee anahangaika, anapiga tonge ya 5, bwana mdogo ana tonge ya 12. Sasa akaanza kukohoa na kunywa na maji kupooza ile uzito. Nasikia pilipili bwana, hata kama chai ya baridi unataka moto pale gesi, wewe weka pilipili, itakuwa ya moto tu. Yaani utasikia karaza fulani ka moto. Sasa mzee bwana mdogo tonge ya 18 anamwangalia mzee, mzee inakuumiza hii pilipili, mama anawekaga hii ndogo nyumbani. Alikula bwana mdogo safi, roho mbaya, unabaki tu hapo unakoa koa tu, uchoyo haujengi. Wafalme sura ya pili kuanzia sura ya pili chapter 4 ile verse number 8 inasema, hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile kuingia kula chakula, yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tukamfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa tujiliapo ataingia humo. Ikawa siku moja alipofika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kumwita akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Unaona hiki kitu hichi, yaani mtu wa Mungu anapita huyu mama huyu kwa tabia ya ukarimu akasema kwamba ninachokiona, anamwambia mume wake kwamba ninachokiona katika watu wanaopita hawa watu hawa ni watu wa kwanza. Aliwashurutisha tu, jamani njooni. Kumshurutisha mtu ni kumlazimisha kuja kula, sio ile ya karibu umeweka kasahani kako hapa, karibu tunakula chakula, umeshika kasahani hivi. Wewe kweli unakaribisha mtu kweli? Chukua pale sahani mpe. Usimuulize kwamba hivi bana umeshapata chakula au bado. Wewe acha uongo, toka hapa, muongo wewe. Unamuuliza mtu umeshapata chakula bana, nataka tunakula bana, vipi ushapata msosi? Peleka chakula. Usiulize maswali. Unauliza mtu chakula. Kwanza chakula ni kitu cha kwanza kuzungumza na kujadili chakula? Hamna. Ndio maana kuna makabila huwa chakula hawa utafika watu hata hawaanzagi utaona tu hapo wanaanza kufika, wanaanza kula kwanza, ndio wanasalimiana baadaye. Mnakula tu. Alafu baadaye ndio jamani, mnaendeleaje hapa? Hamjambo, wakati umesha kula tayari. Haulizi. Lakini wengine unashangaa ukarimu hakuna, ni uchoyo, unalia chumbani. Chumbani umevimba na huku tulifundishwa, unajua kuna hawa wazee hawa wakifundisha maadili waliweka vitu. Kuna nikasikia wakati fulani ukilia chumbani unakuwa mwizi, jambazi. Waliweka hako kamwiko ili kuondoa tabia za uchoyo. Kuta mtu amevimba na kasahani anapiga vijiko chumbani. Kwa sababu ukilia chumbani unakuwa jambazi. Kwa hiyo lazima uende sehemu watu waone unaficha nini. Kafurushi furushi umeweka weka hapo na vizia usiku watu wamelala, ndio nakafungua namna hii. Wanasikia tu mtu ala, huko kuna panya au namna gani? Kumbe wewe uko kazini. Uchoyo, tabia mbovu hazijengi. Hazijengi. Kwa hiyo ukarimu unatufundisha kuepuka mambo ya uchoyo. Huyu mama akashurutisha mtumishi wa Mungu, akaja Akasema naona hawa ni huyu ni mtumishi wa Mungu huyu. Na hapo kuna kielelezo kingine. Watu wakikuona wewe wanaona nini? Mtumishi wa Mungu au baba nani unatembelea pale jirani unashangaa unashangaa pale mtu baba mwenye nyumba anaanza kuwa na mashaka. Sasa mke wangu, hebu twende kidogo tukaone wagonjwa. Maana hapa hapa isije nikachukua namba ya simu hili silielewi hili jambazi silijui lili mtu namna gani hili lina tabia chafu hapa jirani. Binti unapita pita maarifa, ukipita tu unashangaa, mume wangu, samahani kidogo, maana wasikuone unapita. Wengine tu akikuona tu macho yanaanza kuona makengeza. Watu wakikuona waone mtumishi wa Mungu. Amen. Ningekuwa nafundisha uwakili wa mwenendo ningeenda ndani zaidi. Lakini ninachokipenda kwa huyu mama, akajenga chumba upstairs gorofani ili mtumishi wa Mungu akija akae. Una nyumba ngapi wewe? Una nyumba ngapi? Ninyi mnaonisikiliza hapa na wewe unayenisikiliza hapo kwenye mtandao. How many houses do you own? Mchungaji wako wa mtaa anaishi wapi? Huyu mama mmoja tukajenga nyumba ya mchungaji tena na mtumishi wake Gehazi. Leo unashangaa waumini wamelundana hapo. Makanisa yako kibao, mchungaji ni mmoja tu. Unalukaluka huko na kule kwenye kupangisha sijui wapi wapi. Wewe peke yako una uwezo wa kujenga hiyo nyumba. Mbona huyu mwanamke peke yake tu aliweza? Uchoyo. Alafu ukifa ndio unajua marehemu, yani tunaweka masivi ya uongo tu pale. Marehemu alikuwa anampenda sana Mungu, umekufa umeacha nyumba tatu. Si ungeacha hata moja basi, hata mchungaji akiendelea kukaa basi inaleta baraka hata kwa watu wa nyumbani kwako. Unashangaa umekufa na wewe ndio ulikuwa unampenda Mungu, huku majamaa wanaanza kusema bana, hizi nyumba tutagombana hizi, tupige bei milioni 30, kila mtu afe na chake. Au tubadilishe nyumba iwe guest house. Nyumba umeacha na hela zako za kutosha, alafu wanaingia majamaa huko na wasichana wao. So oya, twende guest ile pale ndio executive ile. Sasa kwa nini usitoe kwa ajili ya kazi ya Mungu? Na natoa wito hata hapa unaponisikiliza, usisubiri ufe. Ukiwa marehemu hata thamani una. Yaani marehemu tena yaani marehemu, unajua wachungaji hivi tunafanya vitu sisi tunaandaa hadi marehemu. Mtu anakuwa hana nguo tu. Sema bahati nzuri ukiwa marehemu unakuwa kavu, huo ni aibu. Huko tu na marehemu. Sasa mgeuze hivi marehemu, tumfunge sanda vizuri. Yaani marehemu hata unakuwa hata thamani una kabisa. Sasa kwa nini usipate kuiga ukarimu, moyo wa kutoa, hata uwe na maana? Toa vitu ujaziwe, hata kama usipopata, lakini kuna baraka kwenye kutoa. Amen. Kuna baraka, ni heri kutoa kuliko kupokea. Kuna mtu ana viwanja sijui 5 6, basi umeshindwa kutoa nyumba, nyumba ya mchungaji ijengwe, mchungaji aishi. Toa hata kiwanja sasa, nyumba ya mchungaji ijengwe. Ubinafsi. Sasa watu wanasema mchungaji unapigia pigia. Nasema vitu ambavyo ni vya kweli. Hamna siasa sasa. Tunaongeaje siasa? Mtu ana magari matatu, mchungaji hata baskeli hana. Nakutana tu, pastor umetubariki sana. Haleluya Bwana. Sitoa basi liwe la mtaa, mchungaji akihama ataliacha, anayekuja atatumia. Sio? Hata tutaje kuna CV pale, upo umeshakuwa marehemu pale, sasa jamani marehemu aliacha nyumba kwa ajili ya kazi ya alimpenda sana Mungu. Si CV nzuri hiyo? Sasa tuseme aliacha kaptura na makoti ya suti 6. CV gani za namna hiyo hizo? Nyingine za kuungaunga. Alipenda sana maombi, tulikuwa tunakuona ukisali kweli. Mungu anatufundisha. Huyu mwanamke akatoa kwa ukarimu. Na nikwambie wakati wamekaa wale watumishi wakaona muda sasa umekwisha, wakasema huyu mwanamke aitwe. Mama, tunataka tuondoke, utendewe nini? Yule mama akaduaa tu amekaa, nitendewe nini kwa lipi? Hakujisifu katika mafanikio yake. In fact, huyu mama alikuwa na cheo lakini alimheshimu sana mume wake. Ningekuwa nafundisha family life hapa, huyu mama ana mafundisho mengi sana. Sio tu mwanamke tu umekaa kaa hapo umepata kaelimu, unachanganya elimu na ndoa. Tuela hivi tu vikoba unavunja vunja vikoba.
Kwani mwanaume na nini? Na mimi sina nunuaga unga.
Na unafikiri kuna mwanaume anataka umshike masikio? Mwanaume hata awe mfupi hivi, wewe mwanamke mrefu kiasi gani? Yaani akivaa tauza, mke wangu, maji ya kuoga pale kidogo ni wai kazi. Peleka, usizete mchezo. Kwa sababu ni mamlaka imewekwa kwa mwanaume na Mungu. Yeye ndio kichwa cha familia. Japo kuna wanawake wengine sasa, yeye kichwa, mimi ndio shingo sasa. Tuone kama kichwa bila shingo kitakaa wapi. Kwa hiyo ni fagi juu ya shida. Hapana. Mwanamke mcha Mungu anatufundisha. Na unaona walipouliza hivi, Gehazi akasema hatuoni hata pilika na mtoto anapita pita hapa. Akasema wakati kama huu mwakani mama utakuwa na mtoto, na akapata mtoto wa kiume. Alipata. Na yule mtoto alipokufa huyu mama alienda tena kwa Elisha. Elisha alirudi akamfufua yule mtoto. Ukarimu unalipa. Acha roho mbaya na uchoyo. Acha kushuka wengine wanachukua aya za Biblia ili kuhalalisha matendo ambayo sio ya Mungu, lakini nataka niwaambie ya kwamba ukarimu unaleta baraka na Mungu anatuhesabia mema na kutimiza ahadi zake, maana amesema katika Wakorinto wa pili sura ya 9:6 na 7 ya kwamba apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Sasa wewe utatoa nini kwa wengine? Unawafanyia wema gani watu wengine? Kuna wengine wanasema, mchungaji, unajua ni vigumu sana kwa matajiri, kwa tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu kuliko ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Utajiri unaenda sambamba na dhambi. Hiyo aya umeongeza wewe. Mathayo sura ya 5:3 inaposema heri maskini wa roho, maana hao ufalme wa Mungu ni wao, sio heri maskini wa vitu. Haikusema maskini wa vitu, ni maskini wa roho, watu ambao hawajioni kuwa wametosheka na kila kitu. Wakati wote ni watu wenye maombi, watu ambao wanasikiliza Bwana anasema nini ili nijirekebishe leo. Sio umaskini wa vitu. Hata mimi kama mchungaji hivi, afu unakuwa na kanisa ni la masikini tupu. Yaani ukishafika watu, maisha ni shida, tabu tupu. Hali ni mbaya kweli. Utakaa sasa mnasema tunataka tununue vyombo vizuri kama hivi, maspika hizi nzuri. Mngekuwa hamna hela mngenunua hivi. Sasa hizi tuko online na YouTube, bando hapo linatumika hapo. Utapata wapi bando la 30,000? Yaani 30,000 tu ni bando. Kuna mtu mwingine anajua hii ni anasa, ni upotevu wa hela. 30,000 si umesha nunulia kitu kingine kabisa pale. Tumeandaa meza ya Bwana, tayari kununua juice za meza ya Bwana, unaweka tu hapo hela. Usipokuwa na hela matatizo. Mimi anasema hata ndoa, hata wanandoa kama hamna hela, mimi nashangaa kila siku ni kununiana tu. Unapata wapi ujasiri wa kuanza kuona? Hata mahusiano ya ndoa yanafurahisha wakati chenji zipo. Nguvu zote zinakuja za upendo. Una hela wewe umekaa paswa kichwa kila saa unawaza sasa hivi jamaa yule jamaa ananidai afu nilimwambia kesho kutwa hela mpaka saa hizi sina. Wewe utapata wapi hali habari ya kukumbuka unamwambia mume wako na kumisi sana? Muda wote unawaza madeni tu. Kuna mtu mmoja aliandika Raping in Marriage, hiyo utafiti nikasema kwa kweli, kwa kweli kabisa. Lakini sijasema watu wenye pesa wana ndoa nzuri. Kuwa na ndoa nzuri ni zaidi ya kuwa na pesa pia. Kwa hiyo msije mkanielewa vibaya. Kazi inadorola kwa sababu ya kutokuwa na pesa. Mimi ninaamini kabisa kwamba pesa ni karama ambazo Mungu anawapa watu wake. Semeni amen. Mithali 8:18 inasema utajiri na heshima viko kwangu na haki pia. Kwa hiyo utajiri na heshima viko kwa Bwana na haki ipo kwa Bwana. Kwa hiyo sio dhambi kuwa na mali. Katika Torati 18:18 nasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Kwa hiyo utajiri na nguvu zinatoka kwa Bwana. Mali ni karama itokayo kwa Bwana. Hata hapa ninawaombea ninyi nyote, ikiwa Bwana anajua utapata pesa na bado utaendelea kumheshimu, utajali wengine, utawasaidia wengine na upate kwa jina la Yesu. Hata ninyi mnaonisikiliza kupitia mtandao wa kijamii, nataka nikwambie, ikiwa umetoa kwa dhati kabisa moyo wako na maombi na mali zako ziwe baraka kama mfereji kwa wengine, pata kile kilicho stahiki yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Utatoa nini kitu usicho nacho? Huna, utatoa nini?
Utatoa nini? Utatoa nini? Wito wa Mungu katika Mathayo 6:20 hadi 21 anasema, jiwekeeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviwezi kuharibu, wala wezi hawaji kuiba. Unapotoa aidha kumsaidia mtu au unapotoa sadaka zako mbele za Bwana, wewe unaweka hazina mbinguni. Hiyo ni siri kubwa. Na nataka nikwambie, mahali ambapo hazina yako ilipo ndipo na roho yako itakapokuwa. Nilipokuwa naangalia somo la leo, nikajifunza na kukumbuka uzoefu wa mke wa Lutu. Mke wa Lutu ni moja ya mfano mzuri wa mawakili wabaya. She's a good example for a bad steward. Huyu mama yeye, in fact Lot was one of the rich people in the old days. Katika kipindi kile Lutu alikuwa na mali, alikuwa na mamifugo, ana utajiri. Yaani ingekuwa unaenda nyumbani kwa Lutu, nyumba ilikuwa ina kila kitu safi. Na huyu mama alipenda. Ukiingia kwenye sebule ya mama Lutu ilikuwa well arranged, ina vitu vya thamani. Sasa malaika hao wamewafikia, wanawaambia kwamba sasa hivi ni wakati wa kuondoka. Alafu wanafikiria, wanaambiwa msichukue chochote. Yaani ni wewe na nguo ulizonazo, ni kwenda, ni kuondoka. Huyu mama anaanza kufikiri sasa, ala. Yaani sawa na sasa hivi malaika aje kutoka mbinguni pale nyumbani kwako, si ndio? Anakuambia ni kuondoka hapa, hamna cha kubeba. Magari sa kwa mguu. Shika watoto wako, ni kutembea. Sasa flat TV screen ni wewe peke yako. Tembea. Kuna watu wengine mnavyofikiri kwamba mke wa Lutu alikuwa akili hana. No. Alikuwa ni mfanyabiashara, naye anajua jinsi ya kutafuta fedha, amewekeza. Alafu leo unamwambia aache vitu hivi hivi tu. Akaondoka akiwa moyo wake bado haujafunguka. Wakikimbia kuelekea Zoari, yule mama moyo ukashindwa kuvumilia, akakumbuka mali na vitu alivyoviacha. Kule kugeuka nyuma ni zaidi ya kugeuka hivi. It was not just a turning, physical turning back. No. Na kitendo cha kuanza kuwaza habari za vitu alivyowekeza katika Sodoma, akawa nguzo ya chumvi, a pillar of salt. Kwa maana ya ilikuwa ni kama chuma, sio kwamba ni, ukiona hiyo ni lugha tu. Akapotea. Sasa niwaambie ndugu zangu, ukiwekeza mahali fulani ndipo moyo wako unakuwa. Umeumia kununua gari zuri, gari zuri. Chunga sana kama utakuwa tayari kumpa hata rafiki yako aende nalo mahali fulani kumpeleka mgonjwa. Chunga sana. Au kumwacha hata mke wako aendeshe, hata kilibonda sawa tu, hata wewe ungelibonda. Na watu wengine wanashangaa gari liko nyumbani, mama agusi. Ndio hayo, wewe ukifa mama analiuza milioni 2 tu. Hana uchungu nalo. Si lilikuwa la baba. Hana uchungu, sio sehemu yake. Changu changu, ukoloni mambo leo. Mmevimba hapo mnatutubuka. Acha. Acha. Kuwekeza. Wengine sebleni amenunua makochi ya milioni 3, watoto wanacheza wanalukaluka. Wewe wewe wewe, sasa uliyaleta ya nini? Hilo likochi lina thamani kuliko mtoto wako. Wamecheza cheza hapo, watoto wamefanya experiment, wamechana na kiwembe. Ona huyu mama anavyopiga mtoto kama anaua nyoka, kasahau kwamba alimbeba huyu mtoto miezi 9 tumboni. Lile kocha lina thamani kuliko mtoto wako. Mtoto anafanya majaribio, anajifunza kwa utakuta siku sabufa hapo limeshafurumulishwa hapo. Sio kwamba nilikuwa na redio nzuri sana, hakuna, it was old and fashioned and, lakini kuna siku nimerudi nyumbani nimekuta watoto wameshafungua tayari, speaker iko kule. Sasa nimerudi, ili fundisho ninalosema nilijitahidi sana kulielewa kwamba thamani ya vitu tulivyonavyo sio kubwa kuliko watoto Mungu aliyotubariki. Sasa nikaanza kuangalia, nikasema ni watoto. Alafu ile redio ile Mi wanapenda vitu ninavyovinunua kwa sababu ya ile life history. Napenda hata kama sitakitumia kibaki sehemu fulani niwe nakumbuka kukiona. Nakumbuka nilinunua si piano, nilinunua 80,000 ile redio. Ni la ovyo, ni la zamani sana, lakini nililitunza, napenda kuliona tu. Vitu vyangu vingi napenda naviona tu. Yaani nikakuta walishachomoa speaker. Sasa nikaita wakati na hasira sana. Nikasema, wewe hapa imekuwaje mnafanya sababa sumanku hii tunatafuta hii dili. Wanachezea chezea hivi experiment. Sasa ni sumaku tu imeharibu redio. Ni kuvunja, kuharibu vitu. Lakini unakubali. Kwa sasa ingekuwa pale ndio umewekeza kila kitu. Ndio wewe jicho lako liko hapo. Ona hata watu walioacha kuweka mioyo yao kwa Yesu, ameweka moyo kwa mchumba au kwa mke. Analea kila kitu hapo. Haya, mchumba kamsaliti. Nakuta anaenda anakunywa sumu na yeye anakufa. Hi, wewe ujifunze hata kwa Ibrahimu. Ibrahimu alipoona anaenda kwa wafalme ambao wanapenda wanawake wazuri, akasema hapa Sara, heri achukuliwe ila mimi niwe hai. Unajua kuna mafundisho mazuri. Kaambia Sara, huko bwana akikupenda wewe mwambie mi brother, sawa? Mi brother yako kwa sister, maisha yaendelee. Haina shida, mimi nitavumilia tu. Kama ukichukuliwa heri. Lakini hata naweza nikapata mke mwingine, lakini nikienda kaburini kuna mahusiano huko, huko zinakuwa mavumbi mimi. Alimwekeza kwa Mungu lakini alimheshimu mke wake. Sasa wewe umewekeza kwa mwanamke alafu amekusaliti, unaenda kujitupa gorofani. Hayo maumivu yote na kifo. Wekeza kwa Mungu ambako kuna hazina. Amen. Pesa unazozipata, ukinunua viatu, nunua wakati tayari umerudisha zaka na sadaka. Tuseme amen. Usinunue viatu ambavyo zaka na sadaka haukurudisha. Viatu hivi vina tabia ya kupinda upande. Kikipinda hivyo na roho yako iko msiku na hazina, kuna sehemu kule iko kwenye kiatu, roho nayo inachubuka huku kama kiatu chako. Sio kimoja kulia, kingine kaskazini na mashariki. Wengine unakuta viatu pea 10, vikamba kamba tu hapo, vyote unavaa mguu mmoja, si pea moja tu ya viatu. Kama mabuti kipindi cha mvua basi kuwa na pea moja. Viatu vya kuendea kanisani na vya kuendea kazini, we basi hata na pea mbili na kanda mbili au yebo, zinatosha. Sasa lundo hapo la maviatu mengine hata uvai, anakaa hapo yanasubiri, mwisho tandu anaingia, una siku unang'atwa. Na ni ujumbe taratibu taratibu. Vaa viatu. Nguo hadi nyingine ukumbuki kwamba ulivaa lini. Weka hapo. Ukizinunua nguo zako baada ya kurudisha zaka na sadaka na kuwatendea wema wengine ni safi. Lakini sasa wewe hata zaka na sadaka utoi. Haya, na ashumu unapiga pasi pale, nguo imeungua pwap, na karoho kako huko kanatatuka. Si uliwekeza hapo roho yako? Wengine zaka na sadaka na pesa wanawekeza kwenye misosi. Lakini naomba ndizi, hizi ndizi za Morogoro za Mbeya. Sasa hizi ndizi ni za Bukoba, sio za Morogoro wala Mbeya. Ndizi safi, hazina mbolea, ziko vizuri. Na kumbe hela ulionayo ina sehemu ya Bwana. Unanunua ndizi na karoti na nini, sasa turejee Edeni, Edeni. Unaenda unakaangiza hapo, maisha safi, mpo mnafurahi, afya bora. Kumbe hayo ni magogo mazuri ambayo siku ya kiyama yanachomwa kwenye tanuu ya Mungu. Yanakula zaka, afya safi, hata mafua una, kumbe unakula hela ya Mungu. Lakini sasa tukubaliane, hata kama hujasoma biolojia, unapokula chakula kinafanyaje? Si tunaanza kuona kwamba salivary amylase from the mouth. Mixing ya chakula, okay, inaingia tumboni, acid zinameng'enya, zina safi, mambo vizuri. Baadaye inaenda kwenye small intestine ambako kuna villi shaped, ile finger shaped structures ambazo zinafanya absorption. Unabadili chakula kuwa damu, baadaye kinaingia kwenye damu, kinaenda mpaka kwenye figo, sehemu ya glomeruli, inafanyika glomeruli, ile filtration. Na fyonza uchafu wote kwenye damu, vinatolewa, uric acid inapelekwa kwenye kibofu, mauchafu mengine yanaenda kwenye utumbo mkubwa, baadaye excretion, unaenda kutoa haja ndogo au haja kubwa. Haya, ilikuwa ina hela ya zaka, hazina yako uliweka kwenye msosi. Niambie hapo, hiyo hazina yako inaenda wapi? Toilet. Toilet. Ukichukua hela ya Mungu kinunulia sembe au chips au kuku, yaani unapoenda toilet na moyo unaenda huko huko, ukifa unaenda kukusubiri kule. Sasa utaenda mbinguni wewe? Unaona hatari hii ya kutokuwa mkarimu na kutoa kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa.
Nataka nitoe wito jioni ya leo, tutoe, kwa sababu kwa kutoa na sisi mioyo yetu inabarikiwa. Amen. Na kwa kuwapa watu vitu, nasi tunapewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Na hivyo basi kuna baraka katika kutoa. Marko 6 kuanzia 30 inaelezea Yesu akiwa na wanafunzi wake wakasongwa na mkutano. Waliposongwa na makutano, Yesu akawaambia sasa hapa hatutaweza kula. Kila mtu alikuwa na chakula pale, lakini wangekulaje? Hata hivyo walikuwa wanahudumiwa. Kaambia tupande chomboni, wakaingia katika chombo. Marko anaelezea Anaelezea tukio hili Marko. Walipopanda katika chombo, makutano wakahisi kwamba hii safari wanaenda wapi? Biblia inasema wakawatangulia kule ambako walikuwa wanaenda watu kutoka katika kila miji, sio wachache. Sasa kina Petro, Yakobo, Andrea wana vimsose vile vi package kitake away. Kila mtu ana cha kwake. Na kwa kweli walikuwa busy. Always they were busy. Yani, na unajua walichokuwa ni kama upambe fulani, wewe sogea sogea, acha kumsogelea mwalimu hapa, yuko busy. Saizi hawezi kusikiliza watu. Hebu tulieni. Walikuwa ndio kazi yao hiyo. Kwa hiyo wanafurahi kuwa naye. Wakaenda mpaka mahali ambapo ilikuwa ni kando ya bahari, wakakuta watu wamejaa hapo, maana palikuwa nyikani, ilikuwa ni kama nyika hivi. Wakaketi watu wamekaa, wako pale watu wengi. Yesu anaendelea kuwafundisha. Sasa Philip akaenda kwa Yesu akamwambia, Bwana, ruhusu makutano. Wakati umeenda sasa na inaelekea jioni, wakapata chakula katika miji ya karibu. Yesu akamwambia, wapeni ninyi chakula. Sasa hapa penyewe tulipo hapa, yani nitoe cha kwangu tena hapo. Hata hivyo mbona wako wengi? Mmoja akasema pale kwamba sasa mwalimu, Philip akamwambia sasa akamwambia lakini hawa watu ni wengi, hai isingetosha hata sijui ni kiwango gani cha pesa kuwalisha wengi. Sasa ndipo Andrea akamwambia Yesu kwamba hatuna chochote hapa isipokuwa samaki wawili na mikate mitano. Ile kauli ilikuwa kwamba chakula kilichotajwa hakikutoka kwa yeyote kati ya miongoni mwa wanafunzi isipokuwa kijana mdogo. Inaonekana kwamba hata kama Biblia inataja miongoni mwa watu waliokuwa wanatembea nao Yesu walikuwa ni wanafunzi wale 12 tena shara, lakini walikuwepo wafuasi wengine kama kina mama wale waliokuwa wanawahudumia. Sasa huyu kijana mdogo naye alikuwa kwenye msafara, naye alikuwa na ka chakula chake pale. Na taarifa kwa Yesu inapokwenda ni ule utayari baada ya kijana huyu kusikia Yesu akisema wapeni ninyi chakula, akasema hiki hapa, hiki hapa. Kwa hiyo yule Andrea kusema kwa Yesu kwamba kuna samaki wawili na mikate mitano ilikuwa ni representation tu ya bwana mdogo. Hata hivyo huyu mtoto alikubali kutoa. Wanafunzi wa Yesu wamekaa pale, ni wanafunzi sawa, lakini nani afe kizembe? Unajua akili kichwani, wewe utoe chakula ambacho ndicho hicho utoe, halafu upate hasara. Nani yuko tayari? Unajua jamani, tusiseme hata mimi ninavyoongea ili somo, Mungu anisaidie. Wakati fulani msifikiri kwamba nimefanikiwa sana, na mimi niko kwenye pambano. Amen. Lakini huwa nilijifunza kwenye kanuni moja kwamba anayeniomba au ninapotakiwa kutoa sio yule ninayempa ndio muhitaji, ni mimi ninapimwa ukarimu wangu. Kwa hata na ninyi usifikiri wewe ndio mtoa msaada. Sasa watu wananiombaomba sana, wanaona mimi na vile. Jamani mimi wewe ukiona mtu anakuomba na kupima ukarimu wako, na kupima ukarimu wako. Kwa hiyo Yesu akafanya, akawaambia wanafunzi, akachukua, akawaambia wanafunzi ketini, ketini, waketisheni watu 50 50. Na walikuwa wanaume zaidi ya 5,000. Sasa ukisikia wanaume zaidi ya 5,000 wenye umri wa kuanzia miaka 25, watoto walikuwa wangapi? Kina mama walikuwa wangapi? Na kina mama wengi ndio wana matatizo. Ona hata leo kwenye makanisa ya kiroho humu utakuta kina mama wako wamejaa hapo, wanaume wachache sana. Wana watu hawana msongo, wako na shida, wanadhalilishwa wengine kwa sababu sasa pale kwenye kulikuwa na watu, chukua 5,000 hata zidisha mara tatu au mara nne upate uhalisia watu walikuwa wangapi. Sasa wanashangaa, lakini sasa Sasa Tomaso huenda anamuuliza, haijaandikwa, lakini kundi Tomaso anauza, we tuketi hapa wakati we samaki umeona idadi wewe. Tu samaki wenyewe umeona mtoto yule bwana mdogo yule, kale katoto kale ndio. We tulia wewe. Sasa oh, bwana mwalimu amesema tuwaketishe. Tumeambiwa tuwaketishe. Ikitokea chochote basi yeye anajua. Wakaketi. Baadaye Yesu akashukuru. Aliposhukuru akawapa wanafunzi wake wagawie makutano. Nikwambie kila mtu alikula mpaka wakasaza. Na usiombe ule mikate ambayo Yesu ameitengeneza. Uliza Waisraeli kule jangwani, waliita mana. The meaning of manna is what is this? Yaani unakula hiki kitu namna gani? Aise, nimewahi kula msosi ila huu namna gani huu? Hey, chakula kitamu, mikate na samaki. Samaki na mikate. Hao sasa tunajifunza kwa ajili ya mambo ya afya, tuepuke epuke hizi samaki samaki. Lakini samaki bwana, hey, lakini samaki wenye magamba basi si ngoja tu. Samaki na mikate jamani, amina jamani. Wakala wakasaza, na waliposaza wakatamani katika sehemu ya vile vilivyobakia wawapelekee watu wasiokuwepo katika mkutano. Watafiti wengine wa Biblia wanaozungumzia aya hiyo wanasema kwamba vikapu 12 vilivyosalia Yesu alimpatia kijana yule mdogo aliyetoa. What a profit! Toa samaki wawili na mikate mitano afu unaondoka na vikapu 12. Alafu vina idadi ya wanafunzi. Si unabebesha kimoja, unambebesha Petro, kingine hata hivyo kakijana kalikuwa kadogo, mwingine naendelea sababu nibebeni maana mwalimu amesema ni vya kwangu hivi, pelekeni pale nyumbani. Japo haijaandikwa, ni tafakari tu za Biblia. Nataka niwaambie, it pays when you act in generosity. Ukitoa, ahadi ya Yesu ya kupewa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa ni halisi. Wangapi katika wasaa huu wanasema, Mungu nisaidie kuwa mkarimu? Kama kuna wakati ulimwacha mtu nje, haukumtendea mema, au kanisani unaona kabisa kwamba Mungu amekubariki, unapata mshahara wako ni 600,000. 600,000 ya mshahara, zaka ni shilingi 60,000, zaka ni, na sadaka ni 60,000. Ni shilingi 120,000. Hela yako wewe ni shilingi 480,000. Ndio hela yako. Sio nyingi. Mungu anachukua kichache kwa ajili ya hazina yako mbinguni, na kile kibaki kilicho kidogo kilichosalia kinafanywa kuwa chenye thamani. Katika Testimonies for the Church Volume 4, Ellen White anasema kwamba unapotoa kile kinachobaki kinafanywa kuwa na thamani ya juu. Na jana tuliona katika Hagai 1:6, unapata pesa alafu unaweka kwenye mfuko uliotoboka toboka ikiwa urudishi zaka na sadaka. Unashangaa hela umeipata alafu imeisha. Sasa mbona hela sioni inapokwenda? Ni ikiwa unamuibia Bwana. Leo tuchukue kanuni ya kutoa, kwa sababu unapotoa unakunjua mkono wako ili Mungu akuwekee baraka zake. Wangapi wanasema Mungu nisaidie nijifunze ukarimu? Kwa nini msisimame tunapokwenda kuomba pamoja? Tunapokwenda kuomba pamoja. Nataka niwaambie ndugu zangu, ukarimu unalipa. Kuna furaha ya kutenda mambo ya ukarimu, na hivyo tunaendelea kuwa na baraka nyingi katika maisha yetu kwa sababu ya kuwatendea wengine mema. Tuombe. Baba yetu Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu ya jioni ya leo ambayo umetufundisha ya kwamba kama mawakili kutoa ni kukunjua mikono yetu iwe wazi ili tupokee baraka zako. Nasi tunakuja kwako e Mungu, tusaidie kama katika maisha yetu miongoni mwetu mahali fulani umeona ya kwamba tumetumia hata pesa ulizotupatia ambazo tungezitoa kama zaka, mapato yetu ambayo umetupatia tungewasaidia majirani zetu, lakini tumeziwekeza katika anasa zetu wenyewe, labda katika mambo ambayo si yale yanayogusa mioyo ya watu wengine. Umetupa angalizo kwamba pale hazina zetu zilipo ndipo mioyo yetu itakuwa. E Mungu, ninaomba asiwepo mtu hapa atakayeendelea kushikilia pesa zako akajenga katika majumba, maana akifa ataenda kukaa ndani ya chumba kipi kati ya nyumba hizi? Lakini wewe umeandaa makao mbinguni. Tukiweka hazina zetu mbinguni, Siku tukiwa tumelala na Yesu kaja, tutakuwa na makao katika uzima wa milele. Tusaidie kuwekeza mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu awabariki sana.